Matokeo ya tafiti ya mwaka 2016-17 wa athari za virusi vya ukimwi ulionyesha kuwa wastani wa maambukizi ya VVU kwa mkoa wa Geita ulikuwa na asilimia 5. Na kwa kiumri, hali ya sasa maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini inaonyesha kuwa asilimia 40 ya maambukizi yote ni vijana, na miongoni mwa vijana hao wanaoambukizwa virusi vya ukimwi asilimia 80 ni vijana wa kike. Aidha, kiujumla, kijinsia na umri, wanawake wameendelea kuonekana kuwa na maambukizi makubwa kuliko wanaume. Hii tupe tahadhari sisi sote kufikiria nini cha kufanya kulinusuru kundi hili ambalo ndio nguvu kazi, lakini kwa kiashiria kibaya zaidi kwa kuendelea kwa maambukizi haya. Tangu Geita ufanye kuwa mkoa mwaka 2012, hatua mbalimbali za mapambano dhidi ya ukimwi zimekuwa zikifanywa kwa kushirikiana na wadau, ikiwa ni pamoja na elimu kwa jamii ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuepuka imani potofu kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi, kuepukana na unyanyapaa, kuingia kwenye matumizi ya dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ili kuimarisha afya, kubaini na kuhamasisha wadau waliomo kuchangia rasilimali fedha na vifaa tiba dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Katika huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi, jumla ya watu 302,669, wanawake wakiwa 192,732 30 sawa na asilimia 64, na wanaume wakiwa 109,939 sawa na asilimia 36 walichukuliwa sampuli ya damu katika vituo na mikusanyiko mbalimbali kwa ajili ya kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kati ya hao watu 10,417 sawa na asilimia 3.4 ya wote waliopima walibainika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wananchi tunatakiwa tujitokeze kupima magonjwa ili tuweze, serikali pamoja na chama tuweze kujua takwimu halisi ya wananchi wangapi ambao wanakutwa na magonjwa ili iweze kuwahudumia. Lakini pia inaendelea kuwasisitiza kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi na magonjwa ya ukimwi. Ukimwi upo na ukimwi inaua. Kwa hiyo wananchi, hasa vijana wenzangu, mimi nilikuwa napokea taarifa hapa, wimbi kubwa linalokumbwa na magonjwa ni vijana, hasa VVU. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tuache ngono zembe, tuchukue tahadhari, tufuate taratibu tunazopewa na wataalamu wetu wa afya, kwani sisi vijana ndio nguvu kazi ya kesho ya taifa.
Kwamba wako watu walipimwa wana ugonjwa wa VVU lakini walijifungua watoto ambao hawana maambukizi. Wako watu wanaishi bwana na bibi kama wanandoa, wana watoto wamezaa, mmoja ameambukizwa, mwingine mpaka leo hajaambukizwa na wanaishi maisha mazuri. Kwa hiyo ni wasihi sana ndugu zangu wa Tanzania na wananchi mtulioko hapa, inawezekana tukijipanga vizuri katika swala zima la mapambano dhidi ya ukimwi. Tunafahamu mkoa wetu wa Geita, kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa hapa, maambukizi yetu yako asilimia 5, ni asilimia kubwa sana. Mwaka huu tumemaliza taarifa ya sensa, Watanzania tulioko Geita na wasiokuwa Tanzania tuko 2,970,000, maana asilimia 5 ya ile ni watu ambao wameambukizwa. Unazungumzia karibia watu 150,000 wana VVU. Sasa ni vizuri tukajipima, ni vizuri tukachukua tahadhari ili tusiweze kuambukizwa. Takwimu zimeelezwa, wale ambao wanapata maambukizi zaidi ni vijana zaidi walio chini ya miaka 30. Ni lika ambalo linahitaji kuendelezwa kielimu, linahitaji kujipanga kutuletea maendeleo. Kwa hiyo ni vyema sisi wazazi tukaendeleza mila na desturi zetu za kuwafundisha watoto wetu kuchukua tahadhari. Ngono zembe, kujamiana kusikozingatia usalama, kutumia nyembe ambazo zina mmoja wake ana maambukizi, kutumia sindano kwa kuchangia, yote yale yanapelekea kuambukiza ugonjwa wa ukimwi.
Ni wasihi tuchukue tahadhari ili tuendelee kulinda taifa letu. Tuchukue tahadhari ili tuweze kuendeleza wananchi ambao tuko hapa.